Meneja wa timu ya Kagera Sugar baada ya mchezo dhidi ya Young Africans. Mambo vipi kaka?
Mambo fresh, tunamshukuru Mungu.
Pole sana na matokeo ya leo.
It's football. Tumechukua hiyo challenge, tunarudi kwenye uwanja wa mazoezi kufanyia kazi mapungufu yetu, turudi tukiwa imara zaidi.
Labda wewe kwa kuangalia kwa kiasi kidogo, unadhani tatizo lilikuwa wapi mpaka mkapoteza?
Yanga walituzidi, lakini makosa mengine yanakuwa makosa rahisi sana. Tulaumu sana marefa na hatuwezi kusimama kwenye vyombo vya habari kulia sana kuhusu marefa, lakini kuna haja hivi vitu viendelee kutazamwa, sio eh? Mabadiliko yanahitajika. Sisi kama timu tunawekeza katika namna ya kuendesha timu. Sasa kuna makosa mengine yanarekebishika. Kwa hiyo waangalie ya mambo ifike time sasa mpira uchezwe tu, anayefungwa analizika, nimefungwa, unaondoka ukiwa umelizika zaidi. Lakini sisi tumeichukua, tunaishi nayo, tunarudi kwenye kiwanja cha mazoezi kujitengeneza zaidi, tuwe bora kwenye mechi ijayo.
Zilibaki mechi 14, ya kwanza imeshaondoka. Mechi 14 hizo unazitazamia vipi?
Na yes, kila mechi ina game plan yake. Leo tuliingia na game plan ambayo kwa namna moja imefeli, ndio maana tumepoteza kwa jumla ya goli 4. So tunaangalia mechi ya Singida, tunaweza kutoka vipi hapa tulipo kwenda mbele. Tunataka kila alama tatu ambazo tunaziona mbele. Nafasi yetu sio nzuri. Unapozidi kupoteza it means kwamba unazidi kushuka chini. Kwa hiyo hii inakuwa sio salama sana kwetu. Kwa hiyo tunarudi kujipanga upya, tuone tunaweza kutoka vipi kwenye game ya Singida.
Maboresho umeona baada ya mechi ya kwanza leo ya duru la pili, umeona maboresho kwenye timu yenu?
Yes, maboresho yanaonekana, lakini mpaka sasa hivi tumeweza kuwatumia wachezaji wawili tu ambao tumewasajili. Wachezaji wanne bado hawajaweza kupata kadi na kuingia katika kikosi na kuweza kuongeza chachu, kuongeza kile kitu ambacho tulikuwa tunakitengeneza. So far tunaamini mechi ijayo wanaweza kupatikana, wa TFF na bodi ya ligi wanaweza wakawaidhinisha, tukawapata tukaongeza kitu katika timu yetu.
Singida ni timu ambayo imesajili sana hata dirisha hili. Unadhani mtapata matokeo dhidi ya Singida?
Kama jana nilivyosema, sisi timu zote 15 tunaziheshimu. Tutacheza na Simba tukiwaheshimu, tutacheza na Yanga tukiwaheshimu, tutacheza na Singida tukiwaheshimu. So far tunawaheshimu, lakini tutakwenda kupambana. Yaani hizi alama za Singida sisi tunazihitaji kuliko wao. Ukiangalia mle msimamo wa ligi unaturuhusu sisi kuzihitaji zaidi kuliko Singida. Kwa hiyo tutaenda kupambana na kuona ambacho tunaweza kukipata.
Ndio. Na mwisho kwa mashabiki wa Kagera, hii hapa ya kwanza imeondoka, zimebaki 14, unawaambia nini?
Yes, tunaamini wanatupenda, tunaamini wakitusema ndio namna ambavyo sisi tunapata hali ya kupambana zaidi. Wasikae kimya, lakini watu waombee dua tu. Sisi tutaendelea kupambana, tutalinda nembo ya Kagera Sugar na kuitetea zaidi.
Meneja, kila la heri kwa.
Asante sana, nashukuru.